Naitwa Masi Nyambura kwa majina inayojulikana. Mimi ni mwana candidates ambao waliregister na hii kampuni ya First Choice. Niko na furaha siku ya leo, at least tumeona hopes na kumbe hapo awali kulikuwa na watu. Obvious, kila mahali kuna enemy. Na enemy you have to prove by doing something good. At least tunashukuru madam juu amefanya kitu mzuri kuonyesha wale watu kuwa First Choice wanafanya kitu legit na kuwa ni kampuni inayofaa inajulikana. Sasa hata kama mimi as a youth nashukuru sana na nimefurahia kwa siku ya leo. Tunaamrisha ya kwamba tunapotoka tunaenda kufanya kitu mzuri, we are going to work as ambassadors. Tunaambia wenzetu wasubiri, wakuwe tu patient, bado wasikuwe na pressure.
Naitwa Nicholas Kipketer. Mi ni mmoja wao wenye waliapply kazi ya security kule Qatar kupitia hii kampuni inaitwa First Choice. But last week we had a demonstration of which tumekuja tukarealize kumbe tulitumika vibaya. We are very sorry kwa Madam Judith and the family of First Choice. Me, I'm happy for now. Nimeitwa, nililipa mwezi wa 5 na nimengoja mpaka saa hii na nasema asante. Kwa Madam Judith tunaomba msamaha. Kwa wale vijana bado wako nyumbani, naomba msubiri, wakati wenu itafika na mtaenda. Na hata mimi nitatangulia, najua tutakuwa tukiongea nitawaambia. But for now I'm happy na kila mtu angoje time yake.
Kwa majina ni Gladys Kiptum, niko mzazi wa mtoto mmoja anaenda leo. So juzi walikuwa na, nilifika town, nilikuwa naenda library, tukakongana na wengine kikundi kubwa wakifanya maandamano. Kijana alikuwa nyumbani na chenye niliona sikufurahia, but najua impatient inaharibu watu. So naambia tu as Kenyans, as youth, tujifunze tukuwa patient. Kama kitu imeanza kuna mwisho ya kila kitu. So today wa kwanza wanaenda, so we pray that you go well, be our ambassadors na muache mambo ya maandamano. Haisaidii. Dialogue is the best thing. Because tukisema kila mtu aandamane, hata kwa familia tutaandamana, mama, watoto na baba. Tutaandamana kwa nani? So as you go, please be good Kenyans, na wenye bado wataenda, be good Kenyans.
My name is Judy, mimi ndio director wa First Choice. Leo tuna flag 103 wenye wanaenda kazi ya security, so they are going for training. Then after training ndio wata proceed kwenda kufanya kazi kule Qatar. So we are really happy today because at least the public can see that we are doing the right thing, because tulikuwa we have been tarnished that we are not taking people out, but we've been taking this candidate for some time to work in Qatar and other various countries. Next week we'll be having a lot of around 250 also who are going to work for security. So by the end of this week, we presume that we'll have more than 600 candidates who are going to work for security guards in Qatar. And then other ones will be following, sequentially follow as they plan, because we have to plan ourselves with the other companies on that end so that at least when the candidates are going, they are received from the airport. So we love our plan, as earlier on communicated, that everyone that registered with our company are going to have an opportunity to work in Qatar for World Cup 2022. No, sometimes the truth vindicates you. They've had their day. But one for me, I'll stand on the word of God. I don't have energy to look back for what has happened. I'm forging forward. And my main intention is to ensure that all the candidates that registered with us are going to get to work in Qatar. For those who tarnish our name, they've had their day, but our God is there for us. Thank you.
Kwa majina naitwa Jackson Kemei. I work as the administrator, First Choice Recruitment and Consultancy. And we are very happy to flag them off today as they start their training in Nairobi tomorrow for the next 10 days, and then they'll travel to Qatar during the after 10 days training. We want to dispel all the news that have been going rounds in the social media, in the mainstream media, that we are not taking the youth yet they have registered with us. We want to assure the public that we are going to deploy so many youths. We have a very good track record as a company. We have deployed more than over 5,000 youths over the past 3 years to work in Qatar. And we have testimonies from various families for the good job that the youths are doing back at home. So even this who we are flagging today,